Vijana Mwadui FC Mwanamtwa Kiweru amesema wachezaji wa timu kutoka bara bado hawajaanza kuonyesha kiwango cha ushindani na kusababisha baadhi ya timu kuibuka na ushindi mwembamba. Kiweru ameiambia TBC kuwa alitegemea wachezaji waonyeshe kiwango cha juu, lakini imekuwa tofauti.
Mtu anacheza vizuri leo, ana mechi mbili anacheza vizuri, akisifiwa kidogo viwango vimeshuka. Tumeona hapa kuna wachezaji wameanza vizuri. Siongei kwa mabaya, lakini nashangaa mtu kama Kichuya hakuwa hivi alivyoanza, lakini angalia leo Kichuya siku hadi siku anakwenda anaenda na drop. Kina Ajibu walikuwa wako vizuri, kile leo angalia kwa hivi. Sasa inakuwa leo mtu anacheza vizuri, kesho ana drop. Angalia Msuva, kuna kipindi anakuwa vizuri, kuna kipindi ana drop. Sasa hivi karudi katika hali yake. Sasa sielewi wachezaji wetu wa siku hizi kwa sababu kitu gani kinachowasibu mpaka kwa hivi. Sasa sijui mazoezi au wanalewa na sifa.
Mpaka sasa mchezaji wa Yanga Simon Msuva anaongoza kwa kufunga magoli 4 akiwa na magoli 4 katika mechi mbili alizocheza za michuano ya Kombe la Mapinduzi. Lakini michuano hiyo inaendelea hivi sasa. Wekundu wa Msimbazi Simba wao wana kazi mbele ya URA kutoka kule Uganda katika mchezo huo wa Kombe la Mapinduzi. Kumbuka Simba ameshinda michezo yake miwili na hajapoteza mchezo hata moja, wakati URA kapoteza mchezo dhidi ya Jang'ombe Boys. Tutakupa matokeo mara baada ya mchezo.